Bana, mitaa yote inaimba Chobwedo, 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 Chobwedo. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaimbwa namna hiyo. Mimi naitwa Nicholas John, karibu bwana michezo mwenzetu. Njoo tuzungumze michezo. Niko hapa Steven Mapunda Garincha. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, lakini nikukumbushe tu ya kwamba inapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini hata zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unajipatia misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamani kijana wako. Fika kiwandani, tukupatie kilichokuwa bora zaidi kwa gharama nafuu mno, au piga simu nambari 0715 1866 72, ni 0715 18 66 72. Njoo tuzungumze michezo. Chobwedo wa TRA ambaye amekuwa gumzo kwa sasa, mwamba kweli kweli. Lakini unajua kwamba Chobwedo tayari ameshakwisha saini, amejiunga, amesajiliwa. Bwana uko vizuri Steven Mapunda Garincha?
Mimi niko vizuri. Mwite Salum Chobwedo.
Yes, mwamba kweli kweli huyo.
Mbeumo wa Bongo.
Ahmed Ali amesema ule upala wake ule ukipigwa na jua ndio anazidi kujichaji jamaa, anaonekana anakimbia vibaya mno.
Unakuwa kama sola au beti.
Bana hajakosea, aliwasumbua kweli.
Ndio.
Ni miongoni mwa wachezaji wazuri kweli kweli. Kwanza unaposikia Chobwedo kwa sasa, nini hasa ambacho kinakuja kichwani kwako, na ukipewa nafasi ya kumzungumzia Chobwedo, hebu mzungumze vizuri kweli kweli, alafu tutaangalia saga yake yeye na kwenda pale katika mitaa ile ya Twiga na Jangwani.
Chobwedo kwanza unakwenda kumzungumzia mchezaji mzawa ambaye amewahi kupitia joto ya jiwe kucheza katika timu ambayo inapanda ligi kuu alafu inashuka. Unazungumzia Ken Gold ambayo ilipanda lakini baadaye ikashuka, lakini kwa sasa anakipiga katika timu ya TRA ambayo zamani ilikuwa Tabora, na sasa hivi amekuwa ni mchezaji kinara katika kikosi hicho. Ni mchezaji mzuri zaidi akiwa anatokea pembeni, hususan upande wa kulia, lakini pia amekuwa na uwezo mkubwa wa kucheza hata wakati mwingine kucheza kama defense namba 2, kwa maana ya kwamba ana nguvu, ana kasi, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza akapiga cross za juu, akapiga cross za chini, na mara nyingi cross zake zinakuwa cross dongo. Na hata ukiangalia katika mechi ya mwisho aliyocheza dhidi ya Simba, kama TRA wangekuwa wako makini zaidi kuzitumia nafasi ipasavyo, wangeweza kupata magoli mapema kabisa kulingana na kile ambacho Chobwedo alikuwa akikifanya. Chobwedo amefanya hivyo akicheza dhidi ya Mohamed Hussein Tshabalala, ameonyesha kasi, ameonyesha spidi, ameonyesha nguvu, ameonyesha ufanisi, lakini pia ameweza kufanya hivyo akicheza dhidi ya Nickson Kibabage ambaye kwa sasa AK yako anasema mzee wa kujitutumua, na tumeona the way alivyokuwa akicheza, namna ambavyo alivyokuwa akimgaragaza, namna ambavyo alikuwa akimuonyesha, na mara kadhaa amekuwa akifanikiwa kupita na kuweza kupiga mpira kwenda katikati na Fuadi ikiwa inaweza kumwangusha katika jitihada zake zote. Na ukija kuangalia Chobwedo kwa msimu huu amekuwa na msimu bora sana, hususan alipokuwa ameanza kuitumikia TRA, na kitakushangaza watu wengi kama msimu ujao utaanza asipokuwa katika klabu kubwa ya hapa Tanzania, yani timu za Kariakoo, lakini pia hata Chamanja asipoweza kupata nafasi huko, nitakuwa sehemu ya watu ambao nitashangaa sana. Lakini pia kitu ambacho nataka niwaletee watazamaji wako ni kwamba mpaka hivi sasa Chobwedo alikuwa akitembea na mkataba wa Singida Black Star. Singida Black Star alimpa mkataba wa awali, alikuwa akitembea nao kwenye gari nenda rudi sana, akiwa anausoma na kufuatilia hapa na pale hapa na pale. Lakini kilichotokea kwa hivi sasa ni kwamba Chobwedo ameamua kuichagua Young African, kwamba yeye anaitaka Young African. Na kwa nini anaitaka Young African? Kwa sababu ndoto yake kubwa ni kucheza timu ya taifa ya Tanzania, kuweza kulitumikia taifa la Tanzania, lakini pia kuweza kuikuza kari yake, kwa sababu anaona kabisa kwamba kadiri muda unavyozidi kwenda anazidi kukimbia katika uhalisia. Mpaka hivi sasa anakimbizia miaka 27, kwa sababu amezaliwa mwaka 99, miaka 26, atakuwa miaka 26 mpaka hivi sasa au 25.
Mwaka
1999.
9 9 2006, 10, 16, 20.
Kwa hiyo ina maana kwamba angezaliwa 2000 angekuwa na miaka 26.
Yeah.
Kwa sasa hivi miaka 27. Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo ina maana kwamba kwa umri aliokuwa nao, Kwa hiyo lazima aweze kuhakikisha kwamba anapambana kuweza kupata timu ambayo itaweza kumpa hype ya kupata nafasi kubwa kucheza international.
Okay.
Kwa hiyo timu ambayo kabisa kwamba inaweza ikamuonyesha kwa urahisi zaidi ni klabu ya Young African. Na ukiangalia pale Yanga watu wataanza kujiuliza kwamba anakwenda kumweka benchi nani? Pacome au anakwenda kumweka benchi nani? Ya Allan Okello? No. Huyu anakuwa kama local player, wale ni professional player. Unapokuwa na local player ambaye anakuwa na quality kubwa, anakuwa na quality ambayo ya kuweza kuleta upinzani, inakuwa ni bora zaidi kuliko kuweza kuwa na wachezaji wengi wa kigeni ambao wanacheza katika nafasi moja. Kwa hiyo itakuwa imekwenda kuwapa unafuu Young African, kwa sababu unatambua kwamba Allan Okello yuko Young African, lakini pia kuna Celestine Ecua ambaye naye pia ni mchezaji wa Young African ingawa yupo nje. Kwa nini?
Kwa mkopo, yes.
Kwa mkopo. Kwa hiyo ina maana kwamba yeye atakaporejea pale, ina maana kwamba wanaweza wakafanya biashara ya Ecua kule alipo, wakamalizana kabisa, wakauza kabisa, wakabaki na mchezaji mzao. Kwa hiyo kukawa na mchezaji wa kigeni na mchezaji mzao. Kwa hiyo itakuwa ni mahesabu mazuri kabisa ambayo Young Africa wameweza kuyapigia vizuri kabisa. Lakini pia Kariba ya Chobwedo wanasema kwamba ni hard worker, yani yeye ni mchezaji ambaye anacheza kwa jihadi, umeelewa vizuri?
Yeah.
Na ambapo kwa Young Africa pale wamepita wachezaji wengi wa hard worker. Kulikuwa na mtu anaitwa Fred Mbuna, alikuwa anza namba 2 anarusha hapa namba Gala kama unamkumbuka. Kulikuwa na mchezaji anaitwa Shedrack Fuso, umeona Nsajigwa, Shedrack Nsajigwa Fuso, naye alikuwa mchezaji wa jihadi kweli kweli, na alikuwa na kipara kama cha Chobwedo, na Mbuna naye ana kipara kama cha Chobwedo, umeelewa vizuri hapo eh? Lakini pia walikuwa pia na mchezaji mwingine jihadi alikuwa anaitwa Oscar, kama unamkumbuka Oscar. Walikuwa wanamuita
Jitu kweli kweli ilikuwa Oscar Joshua.
Oscar Joshua huyo. Alikuwa ni mchezaji ambaye yuko nondo kweli kweli. Nakumbuka nilikuwa nikikaa na Juma nikianza kumuuliza baadhi ya wachezaji ambao alicheza nao, anakuambia bwanangu yule Oscar, yule Oscar mwanangu anapiga jihadi kinoma noma. Yani mtu chuma mtu jiwe. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo kuna wachezaji ambao washapita pale Young African wakiwa mtu chuma mtu jiwe. Kwa hiyo kwa huyu akipita atakuwa sio mtu wa kwanza, itakuwa inawezekana kwenda kuwasaidia zaidi, lakini hususan katika viwanja korofi amekuwa ni mchezaji kinara kweli kweli. Rejea mechi na Yanga, rejea mechi na Singida Black Stars, Singida anapotea dhidi ya TRA. Angalia makali aliyofanya Chobwedo. Mechi na Yanga, Yanga anatoa suluhu ya kutokufungana kule kule Arusha alichokifanya. Mechi na Simba kule kule Arusha alichokifanya. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba huyu ni mchezaji tope, mchezaji bata, mchezaji ambaye kwenye uwanja vibovu wewe utamuona anafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo ina maana kwa Young African, kwa sababu yupo kwenye ligi ambayo kuna viwanja vingi vina changamoto, akija Young African atakuwa sehemu ambayo anaweza kwenda kuinufaisha zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri utakuwa ni usajili ambao kwa usajili wa ndani ni usajili bora kabisa ambao Yanga wanakwenda kufanya. Lakini mpaka hivi sasa anachokuambia Bwana Cisco ni kwamba yeye ameichagua Young African na mkataba wa awali tayari ameshasinya kwamba mkataba wa awali unapoisha tu msimu huu, yeye moja kwa moja anakwenda Young African.
Bwana amechagua klabu ya Yanga, ndiyo maneno ya Steven Mapunda Garrincha, lakini taarifa tunazo na tulishakupatia leo ni kama vile tumekuja tu kuzishindilia shindilia na kukuambia kwamba huyu anayeonekana kama star, anayewika kila kukicha, anayezungumza kila mtaa, ni mali ya wananchi. Chobwedo amekwisha mwaga wino pale. Sasa maswali ya kujiuliza ambayo na mimi pia najiuliza, mimi natamani pia Steven Mapunda Garrincha aweze kutujibu. Je, Chobwedo umri wake ni sahihi kweli kwenda kutoa Yanga ama utakuwa ni usajili wa miemko? Kwa sababu anaweza kuwa mchezaji mzuri, lakini unamchukua mchezaji ambaye hauwezi kumtumia labda kwa misimu miwili kwa klabu kubwa kama Yanga yenye mahitaji makubwa hasa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa ni sawa?
Kwa upande wa umri bado na opt kwamba anastahili kwenda Young African kwa sababu kulikuwa na mchezaji muhimu sana, mchezaji kama Khalid Aucho aliondoka Young African akiwa na miaka 33 kama utakumbuka vizuri, ndio amefika pale amehudumu kwa misimu minne, kwa maana kwamba alifika pale akiwa na miaka takriban miaka 28. Umeelewa vizuri? Kwa kama waliweza kukaa na mchezaji professional mwenye umri mkubwa na akaweza kukaa pale na kuweza kuondoka akiwa na miaka 33. Kwa Chobwedo inawezekana kabisa akaweza kubakia pale na kuweza kucheza, kwa sababu kwa miaka 28 ambayo aliyokuwa nayo inakuwa ni vizuri kabisa kuweza kutumikia ndani ya klabu ya Young African na kuweza kuleta kitu kikubwa. Na katika maisha ya mpira yalivyo, Bwana Cisco, ni hivi kwamba mchezaji anaanza kuwa matured akiwa na miaka 22 hadi miaka 24. Yaani unasema huyu sasa ameshakomaa, anaweza kuwa mtu ambaye amekomaa kiakili miaka 22 mpaka miaka 24. Miaka 25 anaanza kutafuta destiny yake kwamba anataka nifike wapi, mafanikio yangu yakoje.
Anaenda huyu mchezaji miaka 25, miaka 26, miaka 27, miaka 28 anakuwa tayari yupo katika peak ya juu ya kuweza kufanikiwa zaidi. Umeelewa vizuri? Akishafikisha miaka 30 pale sasa anaanza kula bonus ya kile ambacho ameweza kukivuna kuanzia miaka 24 mpaka miaka 30. Kwa hiyo yeye mpaka sasa hivi yuko kwenye peak ya kuweza kutafuta mafanikio. Kwa hiyo nafikiri kwa umri wake huu ni peak ya kuweza kutafuta mafanikio. Nafikiri kwa Yanga pale kwa mafanikio yake kama local player itakuwa ni sehemu ya kwanza yeye kuweza kuendelea mbele zaidi. Kuna kina Fiston Mayele mpaka leo anafanya vizuri, amefuzu kwenda kombe la dunia, nchi yake imesogea. Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo atakuwa sio mtu wa kwanza kuweza kukipiga pale, wakina Sheikh Abdul Sakabola umeenda na ni professional. Umeelewa vizuri? Kwa yeye kwa sababu ni mzawa bado ana kitu ambacho anaweza kukiofa ndani ya klabu.
Bana, huyu ni mzawa, ni wa hapa hapa nyumbani kweli kweli. Huyu tutakuja kusikia mambo ya kina Damaro Camara kwa upande wake, kwa sababu huyu ni mzaliwa hapa hapa nyumbani Tanzania. Shughuli ni nzito kweli kweli, tusubiri kuona je mambo haya yatakuwaje, lakini ndio hivyo tena. Chobwedo unaambiwa yeye na Yanga ni dam dam na yuko tayari kuitumikia klabu ya Yanga. Jina langu naitwa Cisco, lakini nikwambie tu ya kwamba wakati tunaendelea hapa kuzungumza, nguvu kubwa tunaipata pale kutokea Bati Quality kipindi hiki cha masika. Hakikisha unapata bati nzuri kwa ajili ya kuwezeka nyumba yako, paa yako iwe ya kijanja, usikutane na changamoto zozote zile, kwa sababu bwana ni hatari kweli kweli unapohakikisha usalama wa nyumba yako unakuwa vizuri, hasa kwenye kuvuja, basi utakuwa umetisha. Mimi sina la ziada, tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.